Yanaona haya ninayopitia, basi na imani hata masikio ya dunia yanasikia kilio changu.
Tunu.
Oh, Wande, kwema?
Kwema. Kulikoni Tunu shoga yangu? Na mbona unajiazibu namna hiyo misili ya punda kakosa mwelekeo?
Wande, kwa nini unazungumza hivyo?
Ina maana wewe hujihurumii kabisa? Ama kweli mimi ningelikuwa wewe nisingeweza kwa ushujaa uliovaa namna hiyo.
Unafikiri ningefanya nini? Tembo haelemewi na mkonga wake.
Haya.
Atupele mpenzi wangu. Ila ambazo unanipa mwanamke. Aisee, utakuja kuniua. Maana unanifikisha sehemu ambayo mwanaume anatakiwa kufika anapokuwa kwenye mapenzi na mwanamke. Nakupenda sana. Nakupenda sana.
Yaani kuhusu hilo mpenzi wangu, hiyo robo tu.
Ah, sasa utakuja kuniua. Sasa ukinipa kilo itakuwaje?
Yaani nakushangaa.
Sema nini sasa? Baadaye tunakutana wapi kwanza? Tuweze kumalizia mambo yetu yaliyobakia.
Yaani kuhusu hilo mimi nakusikiliza wewe, maana mimi nipo kwa ajili yako.
Basi sawa, mimi nitakutafuta. Au sio mpenzi wangu? Eh, hapo kidogo nicho. Wewe.
Mume wangu, ina maana umefikia hatua ya kunidharau kiasi hiki? Unaniletea mwanamke mpaka nyumbani. Nikosea.
Umemaliza kuongea? Nakuuliza umemaliza kuongea? Nilishakwambia mwanamke tangia mwanzo. Kama umechoshwa na hii yale ambayo unaiona hapa nyumbani, kusanya virago vyako wewe na huyo mbwa wako, mwende kwenu. Kwani usina kwenu wewe? Wewe una kwenu?
Hata kama ndio nimekosea kosa kubwa kiasi gani, hakustahili kunilipa adhabu kama hii. Huu ni uuaji.
Pole sana. Yaani nikwambie kitu kwa taarifa yako hapa, nikupe tu taarifa moja. Yule mwanamke ambaye umemuona hapa nilikuwa naye hapa, yule ndo mwanamke ambaye mimi ananipa raha ambazo mimi ninazozitaka. Ananifikisha sehemu ambayo mimi nataka kufika kama mwanaume. Sasa wewe ukiona kama kitu kinachotokea hapa kinakukera sana mama, sio shida. Kusanya virago vyako wewe na mwanao mnaweza kwenda kwenu kwa sababu una kwenu.
Kwa mwanamke gani? Eh? Asante.
Na sitaki siku unazungumza na mimi unaanza kuingiza maongozi kumtaja yule mwanamke. Usimtaje kabisa kwa sababu yule mwanamke mimi ndo ananifanya na furahi na enjoy. Kwa hiyo hakuhusu. Mwache kama alivyo. Wewe ukichoshwa chukua virago vyako kwenu mama. Shamaliza. Usiniliona nikekea uchuru hapa nyumbani kwangu. Unaelewana mpaka hapo? Pumbavu wewe. Tena usinizoezoee na sitaki uchuru nyumbani kwangu. Eh eh.
Mume wangu, fanya basi unipe hilo kopo. Nakusubiria wewe, unajua muda wote.
Za asubuhi.
Salama Wanda, za kuamka.
Safi, kwema.
Sikuwa nataka kopo. Ah, hilo hapo chukua.
Hivi kwa nini una makusudi yasiyokuwa na ridhaa? Jiheshimu bana.
Kwa hiyo unaamua kunitusi mimi leo, si ndio maana yake?
Sio na kutusi mume wangu. Unakera.
Hivyo mwanamke, hebu subiri kwanza. Kama unaona mimi ninakukera sana, kwa nini usikusanye vilago vyako na hicho kitoto chako mkaenda kwenu? Kwani shida ipo wapi?
Ah, ndio maana unanifanyia haya yote.
Ndio maana yake. Kama nyumba imekushinda, sawa, chukua kinyago chako hicho na wewe mwenyewe fungasheni vilago vyenu mwende kwenu, wala sio shida yote, niache mwenyewe. Wewe.
Vipi mama? Kupigana vipushi saizi mpaka tutoane vibega.
Aha, ulichokifanya jana ulikuwa hujui au? Ulijiona mjanja mwenyewe kwa sababu nilikuacha ukaenda. Sijataka malumbano. Ila leo ndo tumekutana. Unajiona mwanamke sana eh? Unachukua mabwana zako tena ulivyokuwa una haya mpaka chumbani kwangu unakuja, mshenzi wewe usiyefundwa wewe.
Kwa taarifa yako, mume wako sijamuita. Kaja mwenyewe na miguu yake miwili.
Eti mume sijamuita. Umuite, usimuite, hiyo hainihusu.
Kwa hiyo hebu
Tunu, mwache.
Hebu shusha gaziba zako rafiki yangu. Mwelevu huwa hapigani, mjinga akimgundua.
Wanda, sipo tayari kumuona nyoka aliyening'ata anaishi. Wewe, huyu mwanamke ni mshenzi.
Sawa. Lakini umejitahidi muda mrefu sana kutunza heshima yako. Ya nini leo uivunje heshima yako kwa mikono yako mwenyewe? Hebu mwache aende.
Sasa nini mpenzi wangu? Mbona kama vile unalia tena? Tatizo nini?
Yaani chechemia kupigwa mimi.
Kupigwa?
Ndio.
Amekupiga nani alikugusa mwili wako?
Mkeo kanipiga.
Mke wangu mimi kakupiga wewe?
Ndio.
Okay, basi futa machozi kwanza. Futa machozi kwanza. Hebu niambie kweli kweli mpenzi mpaka amekupiga. Sababu nini kwanza mpaka imetokea hivyo?
Kanikuta kisimani tu.
Ehe.
Kanipiga bila sababu.
Yaani mke wangu mimi anakugusa wewe?
Ndio.
Sasa sikia. Nataka nikamuonyeshe kwamba wewe una thamani kubwa kuliko yeye. Afu majibu utakuja kuyapata. Jamaa atakulia, sawa? Nakuja sasa hivi. Tunu. Tunu. Tunu.
Nini Chacha, mbona una makelele? Kwani si unakuja huku au?
Una au unaona makelele, si ndio? Hivyo mwanamke, kilichokutuma kutweza ngwala zako hapa nyumbani ukaenda kumpiga tu pale ni kitu gani?
Aha, kumbe mmeshaonana tayari, si ndio?
Ah, kumbe ni kweli umeenda kumpiga tu pale, si ndio mwanamke? Hivyo mwanamke wewe, hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Yaani umeenda kumpiga mtu ambaye haujui thamani yake kwangu, si ndio mwanamke? Mwanamke hivyo wewe mwanamke kaa kimya na wewe, kaa kimya. Bafu.
Sogea hapa na wewe. Shika vilago vyako, mshike na mbwa wako. Haya kwenu. Hichi ndicho kinachokufaa wewe. Haya.
Chacha, unanifukuza mimi kama mbwa kwa sababu ya tupele. Hasa ujali mtoto wako.
Sijali mimi.
Chacha, ni bora usingemwagilia maji mti wangu wa mapenzi. Ni bora usingeweka mbolea mti wangu wa mapenzi. Ni heri ungekata matawi yake na kuyatupa kuliko kung'oa mizizi yake na kwenda kupandikiza kwa watu pia.
Bwana, usiniwekee misemo, mimi sitaki misemo hapa.
Sawa. Mimi naondoka.
Na tena nisikilize kwa makini. Hii kauli yangu ya mwisho naongea. Yaani kuanzia hii leo, hii nyumba hii unayoiona hapa, sitaki urudi tena, wala sitaki uikaribie hii nyumba kuanzia leo ukiondoka hapa kwangu. Usiniangalie kwenu. Toka. Leta ujinga hapa. Nenda. Haya, haya, haya. Wasalimie huko. Usiniangalie. Haya, kwenda. Na usigeuke nyuma. Yaani unapoenda hivyo ndio uende, uende. Usirudi tena hapa kwangu. Mbavu kabisa. Yaani nyumba usikanyage tena kwa taarifa yako. Ukikanyaga hapa tena utamkuta mwenzako yupo. Mbavu.
Ngwa chitoa kalima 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 tunalya yedi ngwa chitoa chitoa kalima kalima tunalya ngwa chitoa ngwa chitoa kalima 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 tunalya ngwa ngwa. Jamani, vijana wa sasa hivi hawa tasikia nakunya hapa, nakunya hapa, tutazoa. Shemeji! Shemeji!
Shemeji. Umepatwa na msiba gani? Mbona unaruhusu machozi kutiririka katika mfereji wa nyuso wako? Shemeji, acha kukufuru. Vipi tena? Mbona na mizigo?
Shemeji, maswali unayoniuliza majibu yake ndio unazidi kuniliza.
Basi pole, maana nashindwa hata kukuuliza tena.
Tunu, umepatwa na nini tena?
Wanda, Chacha amenifukuza.
Amekufukuza?
Baada ya tukio tulilofanya kisimani, Yule mwanamke alimfuata Chacha na kumweleza kila kitu. Chacha alikuja kama mbogo na kunitupia kila kitu changu nje. Isitoshe na kunipiga kama mwizi. Nahitaji msaada wako, naomba unisaidie.
Pole sana rafiki yangu, lakini usijali, mimi nitakusaidia. Haya, karibu ndani.
Niambie ndugu yangu. Maana ukiamua kuadimika wewe unakuwa kama shilingi na kuonekana ni kama jaa vile.
Hamna kaka, unajua kijiji chetu ni kidogo sana, lakini kwa hali zenyewe jinsi zilivyo hakina tofauti na ukubwa wa bahari.
Nipe ripoti, umekuja na jipya gani leo kwanza? Najua uko si jipya.
Hivi unavyofikiri zinaweza zikakosekana?
Na mimi najua haiwezi kukosekana, nipe habari mpya sasa.
Unajua Chacha, juzi nimekutana na shemeji, lakini kwa jinsi nilivyomuona anaonekana mtu mwenye mawazo mengi sana, na nilipomuuliza sikupata majibu ya aina yoyote.
Okay, ngoja nikufumbue. Mimi shemeji yako nimemfukuza. Kwa majibu hicho ambacho nilikuwa nafikiria jibu lake ndio hilo. Alafu isitoshe nataka kujua hicho ndicho ambacho kilichokuleta hapa nyumbani kuzungumza na mimi au ulikuwa na habari nyingine tofauti na hiyo? Maana kama sikuelewi hivi.
Hapana Chacha, unajua kwa jinsi nilivyomuona shemeji, yani ni mtu ambaye hayuko sawa kabisa, na mimi kama shemeji yake ikabidi nilibebe jambo hili katika upande mwingine. Ndio maana nimekuja kuuliza kaka.
Kama umekuja kwa issue kama hiyo, mimi kama unanipotezea muda tu hapo.
Chacha.
Nishakupa majibu tayari.
Habari?
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Umependeza.
Kawaida. Na umenenepa.
Kweli?
Sivyo nilivyokuacha.
Lakini sikuzidi wewe. Umefika saa ngapi?
Na muda mrefu toka nifike, nimekaa hapa nikaangalia nyumbani hakuna mtu. Nikaamua nikae.
Habari yako?
Salama.
Haya, karibu ndani. Haya. Tunu, hebu chukua mboga je nazo ndani.
Haya, sawa.
Karibu.
Mandela mdogo wangu. Hivi maisha kijijini unayaonaje?
Ni mazuri tu dada.
Unafurahia?
Eh, nayafurahia.
Hivi nimesahau kuuliza. Huyu msichana ni nani?
Dada, huyu msichana ni rafiki yangu, lakini ana matatizo makubwa sana. Kwa hiyo nimeamua kumchukua naishi naye hapa nyumbani, tunasaidiana kazi za shambani ndogo ndogo.
Mdogo wangu, hivi sasa umekuwa hadi umeamua kumsaidia msichana mwenzio. Hakika unanitia nguvu kabisa na unanifurahisha.
Ndio hivyo dada.
Dada. Samahani, nataka nikuulize. Hivyo ni mchana au ni usiku?
Kwani wewe unaonaje?
Nimestaajabu yani kuona nyota inayowaka mchana. Ndio sababu nikakuuliza.
Basi ni mchana.